Ya majira na nyakati kama hizi, ningependa kuleta habari njema za Yesu Kristo kwa habari ya neno kama nilivyotambulisha ni kwamba inajulikana kama nyakati hizi za mwisho. Kwa ni neno la unabii lenye uangalizi, kwa linakuja kama angalizo. Na kwa habari hiyo neno hili maana yake tunaposema uangalizo linajaribu kutuonya na kutuongoza kwenye njia ambayo tunapaswa kutembea kwayo. Na katika hilo neno basi tuende moja kwa moja kwenye Biblia, tutaenda kuona Mathayo 24 mstari ule wa 4. Taanzia hapo, tutasogea kidogo. Ningependa nisome maandiko haya yaweze kusikika kwetu sote. Nayo yanasomeka hivi. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na tetesi za vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Na mstari wa 7 unasomeka hivi: kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalume kupigana na ufalume, kutakuwa na njaa, matetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali, na hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu. Utaona tunaposema hizi ni maangalizi, ni kwa nini tunasema hii tahadhari? Haya mambo yameanzia mbali. Ningependa kama nilivyosema ni neno la uangalizi, kwa maana ni neno la kiunabii. Ukirejea nyuma, kwa nini kutakuwa na haya mambo nyakati za mwisho? Je, yameanzia wapi? Kwa hiyo tunaweza hapa ni neno lituongoze, tumeona kwamba kutakuwa na haya mambo. Je, yalitoka wapi na kwa nini tufikie huko? Sasa hili kuweza kujua kwa nini haya yatakuwa na kwa nini tumefika hapa, tumetukia wapi, itakuwaje? Kwa hiyo lazima ujue mwanzo ili uweze kujua kwa nini haya mambo yako. Nikurudishe tu nyuma, ni kwa nini kwamba dunia iliangamizwa yote kipindi cha Nuhu? Ni kwa sababu maasi yalizidi sana yakamkasirisha Mungu, ikabidi Mungu aharibu ulimwengu mzima na kutunza kizazi kichache kilichokuwa kisafi mbele zake, ambaye ni Nuhu na familia yake. Na utaona kipindi cha Lutu, Sodoma na Gomora, maasi yaliyoendelea, ushoga, watu walikuwa wanaoana wao kwa wao, wanaume kwa waume, wanawake wanasagana, yani watu hawakujali anasa na uovu. Kwa Biblia imetuambia itakuwa ni nyakati kama za Lutu, hata nyakati hizo za mwisho. Mtakapoanza kuyaona hayo mpate kuwa makini. Kwa hiyo katika nyakati hizi jaribu kuangalia sasa mambo kama nilivyokuelezea habari za Lutu, nyakati za kina Nuhu na nyakati za Lutu na maisha ya sasa. Je, kuna utofauti? Ushoga unaona mataifa kama nilivyokuambia ni kwamba anatumia maagent, anatumia falme. Utaona kuna mataifa yanadai kuwa ni haki za binadamu, wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kusagana, watu wanadai siku hizi haki sawa. Hiyo sio nyakati sawa sawa na unabii wa Mungu. Tunapaswa kusoma sana neno la Mungu. Na uzuri maandiko ya Mungu yameandikwa kwa Kiswahili. Tusome maandiko ya Mungu ili yatusaidie, yatuongoze, yanatoa mwongozo gani namna ya kuishi na kuwatambua hayo hizo nyakati za mwisho na kujiepusha na mambo gani nyakati za mwisho, hata kujiweka tayari kwa namna gani. Tusome maandiko yanatuongoza vizuri sana, lakini tusome maandiko, tuombe, tukeshe, tujihusishe na Mungu kuliko mambo yote, maana Mungu amesema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na vyote mtazidishiwa. Kwa kila tukimtumikia Mungu kwa uzuri, tukimpendeza, utapata bonus. Utaona Ibrahim, Isaac na Yakobo walivyomtumikia Mungu kwa uaminifu. Si unaona ni matajiri ndio ambao ni mfano na ndio wamefanyika kuwa mzazi teule. Tukimpendeza Mungu, masomo yetu yatakuwa vizuri, familia zetu zitakuwa vizuri, ndoa zitakuwa na amani na upendo, watoto watakuwa na zifu safi, kila kitu kitakuwa sawa sawia. Kazi tutapata kazi nzuri na tutakuwa na vipato vinavyompendeza Mungu. Nikukaribisha na kukualika, usisahau kusubscribe hapo chini ili na kubonyeza kengele, ili kutakuwa na sasa vipindi hivi vinakuja mara kwa mara. Kwa hiyo kila utakapo subscribe na kubonyeza kengele utakuwa vinakufikia hivi vipindi kwa nyakati tofauti tofauti. Na Mungu akubariki sana. Jitahidi sana kusoma neno la Mungu ili sote tuende mbinguni. Yesu yu karibu kurudi. Dalili zimeonyesha, hatujui saa wala siku. Hicho ndicho kilichobaki. Na Mungu akubariki sana.